Au wanaofikiria kuandamana kwa siku ya kesho watapata tabu sana. Nasema watapata tabu sana. Kipigo chake kitakuwa ni cha mbwa koko. Kwa hiyo kitu kinachoitwa maandamano haramu hatutaki barabarani. Mtu akiingia barabarani, maana yake anatafuta kuchokoza jeshi la polisi. Maandamano hayo ni haramu na yamepigwa marufuku. Afande Inspekta Jenerali kishaeleza kwamba maandamano hayo ni haramu na hayakubaliki. Kwa hiyo atakayeingia barabarani atakutana na moto wa polisi. Tumesema kipigo chake kitakuwa cha mbwa koko. Kwa hiyo tunasema wanao waendelee na shughuli zao kawaida kama kawaida. Sisi jeshi la polisi tuko kwa ajili yao. Milioni 60 ya Watanzania hawezi kukosa kufanya shughuli zao kwa sababu ya watu wawili wachache ambao wanafikiria kufanya mambo ya hovyo ambayo hayako kwenye kisheria. Nchi ya Watanzania lazima iwe na jeshi la polisi. Watanzania hawana wajomba nje. Watanzania wajomba wao ni Tanzania. Sisi tutabaki hapa hapa, yeye atakwenda nje, watakwenda nje, tutabaki hapa. Anayetaka kuingia barabarani atangulize mkewe na watoto wake. Waingie barabarani tukutane nao. Awi!